Hatuwezi kuzungumza mchezo wa ngumi ni mchezo nambari 2 kwa kupendwa, lakini tumeona Mafia mnafanya uwekezaji mkubwa kwenye mitandao, kwenye vijiwe vya ngumi, kumeanza kusemwa semwa kwamba Frank Shagembe kaletewa bondia ambaye ameshastaafu ngumi, ana umri wa miaka 45, Shagembe ana miaka 25, takribani miaka 20 katikati imekata hapo. Wakati mnamtazama mpinzani wa Shagembe, vitu gani mlivifanya, mlivitazama kumchagua yeye na sio mwingine? Tayari maneno yameanza huko mitandaoni.
Yep. Huwezi kuzuia watu kusema, lakini unaweza ukapima tija na hoja kutoka kwenye mtu anachokisema. Mwanzo wanatakiwa watazame Frank Shagembe anapigana na nani? Frank Shagembe ni nani? Frank Shagembe ndo bondia namba 1 katika uzito wake nchini Tanzania na ni bondia namba 6 katika pound to pound hapa nchini Tanzania. Tumwangalie opponent wake ni bondia wa namna gani? Ndiye bondia bingwa mtetezi wa WBO heavyweight. Jiulize, imekuwaje WBO akawa na bingwa wa namna hiyo? Ameuchukua ubingwa wa WBO zaidi ya mara mbili, na hii ni awamu nyingine anayotakiwa utetee. Kwa hiyo ni bingwa mtetezi. Kumbuka Frank Shagembe mwenye rekodi bora anaenda kucheza na bingwa wa WBO. Frank anaenda kuchallenge mkanda. Si kwamba Frank ana mkanda ametafuta bondia mzee. Frank amemfuata bingwa, hajafuata umri, amemfuata bingwa na amequalify kuweza kuingia pale kama mshindani kwenye ule ubingwa. Lakini opponent wa Frank naye ni bingwa wa mabingwa wa magharibi, nchi za Afrika Magharibi, yule ndio bingwa wao. Kama itoshi, ni bingwa katika uzito wake ndani ya taifa lake na ni bondia namba 3 katika renki za nyumbani kwao katika kanzidata ya BoxRec. Sasa si bondia wa kusema umri wake, umri si hoja, ana rekodi zipi na unafanya boxing kwa milengo ipi? Tungekuwa wahovyo tungetafuta bondia ambaye hana hizo sifa nazokwambia, afu akawa na umri mkubwa tukasema acheze na Frank. Lakini rudi nyuma, Frank watu waliocheza nao ni warika gani? Hapo utakuja kugundua kwamba Mafia tunafanya hivi vitu kisomi na kitaalamu. Hatufanyi kuwafurahisha watu, hatufanyi kuwatoa ufahamu watu, ila tunabaki kwenye uweledi kuhakikisha tunachokifanya kinaenda kubeba maslahi mapana ya bondia, mchezo na taifa letu kwa ujumla wake.